Naibu Spika, kati ya matatizo makubwa ambayo nchi yetu imekuwa ikikabiliwa nayo ni ufisadi mkubwa unaolelewa na serikali hii ya CCM. Mheshimiwa Naibu Spika, ufisadi huu umekuwa kwenye miradi mbalimbali ya serikali na kila mipango inayopangwa ukiangalia ndani yake unakuta kuna mkono wa kifisadi. Mwaka 2010 mpaka mwaka 2013 na 14 kulikuwa na msukumo mkubwa sana kuhusu swala la gesi kule kusini, msukumo wa hali ya juu kweli kweli. Wananchi kule wakapigwa, wakawekwa ndani, likapelekwa mpaka jeshi, watu wakawa tortured kweli kweli. Na wakati ule hapa bungeni kikaingizwa kitu, tunaambiwa kwamba sasa tunataka kushifti kutoka kutumia umeme wa hydropower tunakwenda kwenye umeme wa gesi. Hiyo ni serikali ya Kikwete na ilikuwa ni mipango ya serikali ya Kikwete. Watu wakalazimishwa kule, likajengwa bomba, pesa zikakopwa kwa walipa kodi maskini wa nchi hii, wakawekewa kitu kwa kubambikiwa. Wananchi wa kusini hawakukubali, lakini mkatumia nguvu nyingi. Sasa leo baada ya miaka mitatu minne tumeshifti tena, tunaambiwa sasa tunakwenda kwenye Stiegler's Gorge. Serikali iliyoingia sasa hii na yenyewe inatafuta jinsi ya kupiga, tutapigia wapi? Sasa tupigie kwenye Stiegler's Gorge. Tuje kwenye REA. Mwaka jana tulizindua kitu kinaitwa REA pale, wakaja wakandarasi na Mheshimiwa Waziri, naibu waziri wakati ule, sasa hivi waziri, rafiki yangu kweli, tulikuwa naye pale Bunda. Wakaja wakandarasi wakatuaminisha kwamba kufikia mwezi wa 12, kwa mfano miradi ya densification, waziri ni rafiki yangu na yeye yuko hapa atathibitisha ninachokisema kwamba densification mwezi wa 12 umeme unawaka. Kwanza ilikuwa mwezi wa 10, baadaye ikasemekana sijui imekuwaje mwezi wa 12. Leo tunazungumza maeneo kwa mfano ya Sirari kwenye mji ambao una population ya watu 45,000, watu hawana umeme pale. Hata mradi wa densification wenyewe tulioahidiwa hakuna kitu, wala hakuna hata nguzo zilizopelekwa mpaka sasa hivi. Mradi tulioambiwa mwezi wa 12 utakuwa umewaka. Hizi pesa za REA, Mheshimiwa Waziri, ziko wapi? Kwa sababu hizi pesa sio za bajeti wala sio za nini, ni pesa za walipa kodi maskini ambao kila siku tunanunua petroli tunakatwa shilingi 50. Mama kijijini kule akinunua mafuta ya taa mnamkata pesa. Au hizi pesa tena mnachukua mnaenda kununulia madiwani, wakati hizi pesa zinatakiwa zilete umeme. Zinaenda wapi pesa ambazo ziko ring fenced, pesa ambazo zinatolewa kabisa zikiwa na matumizi? Mtu anaenda kununua mafuta anajua matumizi yake ni kwamba zituletee umeme wa REA. Ziko wapi na ni kwa nini haziendi kwenye REA? Kwa nini haziendi kwenye REA? Mimi nataka waziri utuambie hizo pesa ziko wapi.